Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Jumatano ya Julai 19, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, hatimaye klabu ya Yanga imemtangaza yule mchezaji atakayevaa jezi namba 6 iliyokuwa inasubiriwa tangu kufunguliwa kwa dirisha la usajili, wakimtambulisha winga Mahlatse Makudubela maarufu Skudu aliyejiunga nao kwa mkataba wa mwaka mmoja akiwa mchezaji huru baada ya kuachana na klabu yake ya Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini. Skudu ni mchezaji wa sita kutambulishwa katika usajili wa Yanga katika dirisha hili kubwa na ameweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza raia wa Afrika ya Kusini kuwatumikia mabingwa hao wa Tanzania, na pia ni Mwafrika Kusini wa kwanza kucheza katika ligi kuu Tanzania bara. Na mshambuliaji wa kimataifa wa Msumbiji Luis Jose Miquissone amefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na klabu yake ya Al Ahly ya Misri. Uamuzi huo umefikiwa baada ya winga huyo kurejea kwa mabingwa hao wa Misri akitokea klabu ya Abha ya Saudi Arabia aliyokuwa akicheza kwa mkopo. Miquissone ambaye sasa ni mchezaji huru alijiunga na Al Ahly akitokea klabu ya Simba ya Tanzania miaka miwili iliyopita, na sasa amekuwa akihusishwa tena kurejea katika klabu hiyo ya Msimbazi, na inasemekana kwamba huenda winga wa kimataifa wa Malawi Peter Banda akaondoka klabuni hapo kumpisha Konde Boy katika viunga vya Msimbazi. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Sergio Busquets ameshinda mataji mangapi akiwa Barcelona? Na jibu ni Sergio Busquets ameshinda mataji 32 akiwa Barcelona. Na kati aliyopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Teddy Cruzo TZ, Ongayo Okumu na Othman. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza John Evans ameshinda mataji mangapi ya ligi kuu ya Uingereza? Unaweza kujibu swali kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, klabu ya Manchester United imemrejesha mlinzi wake wa zamani John Evans kwa kandarasi ya muda mfupi na sasa anataraji kujiunga na kambi ya maandalizi ya msimu ujao. Evans alikuwa anafanya mazoezi na kikosi cha Manchester United tangu wiki iliyopita na amesajiliwa baada ya kumvutia kocha Erik ten Hag kwenye mazoezi hayo. Evans aliwahi kuchezea United mechi 198 tangu mwaka 2007 hadi mwaka 2015. Pia kwa upande mwingine, United wamekubaliana binafsi na mshambuliaji anayekipiga kunako klabu ya Atalanta ya Italia, Mdenmark Rasmus Hojlund, huku Atalanta ikihitaji kiasi cha pound milioni 65 hadi milioni 70, lakini United wao wako tayari kupeleka ofa ya kiasi cha pound milioni 50 pekee. Na nyota wa mpira wa kikapu nchini Marekani ambaye ndiye mfungaji bora wa muda wote wa NBA LeBron James sasa amekuwa mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi katika nafasi ya pili akiongozwa na nyota wa Golden State Warriors Andre Iguodala. LeBron James amekuwa anashangaza wadau wa mpira wa kikapu duniani kwa jinsi anavyoendelea kuwa bora licha ya kuwa na umri mkubwa, na inaaminika kuwa na nafasi ya kubeba ubingwa mara mbili zaidi, na amewahi kusisitiza kuwa ana ndoto ya kuja kucheza na mtoto wake katika timu moja hapo baadaye. Andre Iguodala ana miaka 39 huku LeBron James akiwa na umri wa miaka 38. Kwenye touchline leo tunaangalia kwa ufupi takwimu za nyota mpya wa klabu ya Yanga Mahlatse Makudubela maarufu Skudu aliyejiunga akitokea Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini.
Ni utaratibu ambao wananchi Yanga Afrika wamekuwa wakiutumia kuendelea kutambulisha wachezaji wao nyota. Tumewahi kukaa usiku mnene sana kwa ajili ya Aziz Ki Stefan akitokea ASEC Mimosas, na jana saa 6 na dakika 6 na sekunde 6 ametambulishwa nyota kutoka Afrika ya Kusini Makudubela, wenyewe wanamuita Skudu, ameweza kutua kunako klabu hiyo akivalishwa jezi namba 6 ambayo ilikuwa ikitumika na Feisal Salum Fei Toto. Huyu winga ana ubora wa mzuri wa kushambulia kutokea pembeni, winga ambaye tunaamini atakuja kuongeza kitu kwenye ligi yetu, kwa sababu amekuwa na ubora misimu zaidi ya 10, amecheza klabu zaidi ya 12, amecheza michezo 22, magoli 2 na assist 2 kwa msimu uliopita akiwa na Marumo Gallants ambao walicheza na Yanga kwenye kombe la shirikisho na walitolewa.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.